Huu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameagiza tena kwa maadhimisho ya mwaka huu yafanyike kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii zinazoweza kuleta uchumi wa mtu mmoja mmoja, kila mmoja na shughuli yake. Lakini pia sherehe hizi huwa zinaambatana na maonesho, lakini hotuba za viongozi, kunakuwa na burudani. Mwaka huu hatutakuwa na matukio hayo ya burudani, ili mradi kila mmoja anasherekea kwenye maeneo yake siku hii ya uhuru. Na ndani ya serikali huku watu tunatenga fedha za shughuli hiyo. Mnakumbuka mwaka 2018 shughuli hii serikali ilitenga milioni 995 kwa ajili ya tukio lile lile. Kiraisi alisema hizo zote zichukuliwe tujenge hospitali kando kando ya barabara ya Dar es Salaam mpaka Dodoma. Nataka niwaambie zile milioni 995 laki moja na themanini na mbili elfu zimeshajenga hospitali inaitwa Hospitali ya Uhuru, na imejengwa mita 200 kando kando ya barabara pale kwenye barabara inayokwenda Ikulu Chamwino. Unapofika tu pa barabara ya Ikulu Chamwino, jengo kubwa utakaloliona ni Hospitali ya Uhuru. Kwa sababu ya umuhimu wake wa hospitali ile, na tunajua iko barabara kuu inaweza kusaidia wasafiri, tumeifanya hospitali iwe kubwa zaidi, na gharama ya ujenzi imeshafikia bilioni 4.2. Hospitali ile yenye ghorofa mbili kufikia leo hii imeshafikia asilimia 92 ya ukamilikaji kwake. Kati ya fedha hizi ambazo zilikuwa zimetengwa kwenye fedha hizi milioni 995 mpaka kufikia thamani ya hospitali bilioni 4.2, Mheshimiwa Rais kwa kupenda kuona matokeo ya hospitali ile na umuhimu wake alituongezea kwanza bilioni 2.4 ili ziweze kuingia kwenye gharama za ujenzi, na fedha hizi zilipatikana kutokana na uwasilishaji wa gawio la hisa za kampuni ya simu ya Airtel ambazo zote zimeingia pale. Lakini bado siku tarehe 20 Novemba mwaka huu Mheshimiwa alituongezea tena fedha zaidi ya bilioni 1.9 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bilioni 1.6 kwa ajili ya kuongeza ili ziweze hospitali hiyo iweze kukamilika. Sasa tukiwa tunakamilisha, tuna maeneo machache ambayo yanahitaji kukamilishwa, na kwa hiyo basi na sherehe ya mwaka huu iliyotengewa milioni 800, milioni 835,000.4, nazo pia zote zitakwenda sasa kununua vifaa vitakavyowekwa kwenye hospitali hiyo, ikiwemo na vitanda, samani nyingine mbalimbali, vifaa tiba, vifaa vya maabara, lakini pia kujenga barabara kwenye mita 200 ya kiwango cha lami ili watu waweze kuingia, weka bango kubwa linaloonyesha hospitali tena na kuhakikisha kwamba inakuwa kwenye uzio. Na kama ambavyo nilitembelea siku ya tarehe 25 mwezi Novemba na kwenda tena hapo siku ya tarehe 6 kuona wamefikia hatua gani, malengo yetu hospitali ile ianze kazi ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa 2020.